Yaliyopita.
Wife, nani jana alipika tambi?
Si bosi alisema nipike.
Hivi naye pia akili zake ziko timamu kweli? Wife, nimeamka mugongo wote unauma, yaani mugongo unauma mchana.
Jana gari kwani si ni wafungwa?
Tupike wali kama kilo 3 hivi.
Bwabwa. Nyama nyingi.
Nyama nyingi. Tuweke na chai mchana.
Rangi.
Ngoja. Usiku tunapika tena chakula kingine.
Narudia chakula kimoja.
Baby, maini roast.
Ah! Unajua muda wote mnaongea utumbo utumbo wenu, mimi nawasikiliza tu.
Hivi wewe bwege, unajua uwezaki kukaa kimya wewe mshenzi wewe?
Hawezi kukaa kimya.
Unajua?
Eh?
Wewe ukawa tulisha vitu vya ajabu, si tukae kimya pumbavu. Kwa nini uingie hapa saa 8 usiku?
Na akiwa amelewa.
Na ukiwa umelewa hapa uwe tena koma kuingia saa 8 usiku. Unasikia?
Unaongea wewe kama nani? Kwa hiyo mnataka kunimiliki humu ndani? Wewe.
Unataka kupandisha majini, pandisha majini.
Wewe.
Toka hapa nenda ndani pumbavu wewe.
Subiri.
Unajua ifikie kipindi mtu kama una kitu kako moyoni kaseme. Kaongee ili nyongo ikaitulie, jitengenezee nyongo zingine. Sisi kuja hapa kwanza, hata hivyo mimi nashukuru sana kwa nyinyi kutuweka hapa. Umeona, mimi na mke wangu na mimi kunivumilia kwa mapungufu yangu yote ambayo niko nayo. Umeona? Kwa hiyo mi kitu ambacho kimefanya mpaka nikaitisha kikao kidogo, yani kama ki conference, ina maana kwamba mimi nimeona kwamba kitu ambacho kinaendelea hapa kwanza sio kitu kizuri. Nani waifu? Niletee maji kwenye glasi ya divai hiyo.
Hebu ongea, unajua unatupotezea muda wetu eh.
Yaani bado unatuwekea pozi.
Hebu subiri.
Unaongea kwa vitu unaagiza
Nenda huko wewe.
We.
unatuagiza.
Usije ukajaribu tena kumfanyia mke wangu hivyo.
Wewe, yaani glasi yangu ndio umempa huyu takataka anywe.
Ah.
Wewe, mume wangu anatumia glasi yangu.
Na hiyo tabia imeanza lini lakini? Vyombo vyenu tumeshawaonesha, glasi zenu zipo humo ndani, sahani zenu zipo, mnaingiliaje glasi ya mke wangu?
Mbona mke wako ana roho mbaya hivyo kama nini?
We, hiyo kauli yako futa.
Sasa mbona mnatutenga kama mbwa?
Sio tunawatenga, hii ni glasi ya mimi na mke wangu.
Yeye unataka glasi natumia mimi ushare na mimi?
Yaani mimi kutumia glasi ya divai naona kabisa ni chuki, si ndio?
Siwezi kushare chombo na wewe.
Waifu hapa hutoweza kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi.
Hebu sikia Mkuria. Usipandishe sauti kama kwako hapo unajua.
Kaa vizuri.
Mimi nanunua glasi kwa pesa zangu mna we toka unakaaje hivyo?
Ngoja waifu, naomba kidogo nikae kiume. Kaa hapa waifu. Huwezi kutupangia jinsi ya kukaa.
Kwa hiyo kikao ndo stahili cha kukaa kwenye vikao hivyo, si ndio? Kwa hiyo si tuangalie tu mnavyokaa, nyinyi ndio mmetuajiri tuangalie mnavyokaa, si ndio?
Na kuuliza wewe wataka tukaeje?
Hebu wewe rudi huku.
Wife kaa.
Wewe rudi huku.
Kitu gani bwana?
Huyu ndo anakulipa mshahara, si ndio? Ndo anakulipa mshahara. Ah, rudi huku.
Wife kaa nani? Kaa vizuri. Sasa.
Na wewe shusha guu lako hilo chini huko.
Shusha guu lako liangalie kwanza hivyo kunja guu lako tengasi vile.
Shusha mguu chini utachafua kochi bana.
Weka guu lako chini hilo.
Shusha mguu chini unachafua kochi hilo. Shusha mguu chini unachafua kochi hilo wewe.
Okay.
Hebu shusha tuongee vitu vya msingi.
Haina shida, funika paja wife.
Wakanitamani.
Manake kuna watu na viatu.
Hebu zungumzeni huko.
Sikiliza nikwambie kaka.
Ehe, zungumza.
Unapokuwa unaongea na mtu kama mimi, usinipandishe sauti. Kwa sababu mimi na mambo mawili. Nikitoka hapa ni kujiua ama kwenda kunywa vidonge.
Nenda kajue kunywa vidonge. Yaani unizuie mimi kuongea wewe kama nani?
Waifu ameshafanya kazi. Jana aliosha vyombo. Unaona? Akafagia hapa sebuleni. Akaja kitu gani kingine alifanya waifu?
Nilifuta futa futa vumbi hadi naumwa mafua.
Akafutafuta vumbi mpaka sasa hivi waifu hali yake ni mbaya. Yaani upumuaji wake umekuwa umechange. Umeona? Kitu kingine waifu amewaunganisha nyinyi na majirani wa hapa. Hiyo naye pia ni yaani ile kuongea tu na majirani naye pia ni kitu pia ni kazi.
Kuunganisha vipi yani?
Baby, unakumbuka Hapa walikopo yani hawaombani kitu. Lakini sisi tumeforce mkiondokaga tunaendaga kuomba.
Kitu we. Ehe.
Alafu kabla baby, hicho kitu kabla hujaendelea nitaka kiongee hicho.
Mnatutia fedheha humu ndani.
Shanielewa?
Hii ni apartment, umesikia?
Sasa acheni ujinga nyinyi
Hatuko uswahilini hapa.
Wewe usinyoshe mke wangu hivyo kidole wewe.
bwana. Hapa naongelea kuhusu kupata mshahara wa mke wangu. Hicho tu ndio.
Wewe
Usikae
hata mwezi hajamaliza unadai mshahara, akili yako iko sawa kweli wewe?
Waifu ametumika vya kutosha. Wiki moja ni wiki kubwa sana katika upande wa binadamu. Tunaangalia time.
Ya huyu na wewe nani mfanyakazi?
Na niwasikia brother, mimi ni mhasibu wa huyu hapa. Umeona? Yaani mimi ni mtu wa mapato. Yaani mapato na matumizi. Yaani mimi ni kama TRA kwake.
Kipindi unakuja hapa, tulikubaliana.
Mlikuba
Tulikubaliana pesa yako utalipa kwa wiki, kwa mwezi.
na nani?
Sasa kwani ni sheria?
Eti.
Ah, kwa hiyo mmevunja, mnajipangia, mnataka kutumanage.
Unajua wenyewe msituvuruge unajua. Bado tunawahifadhi kama mafuko ya shangazi kaja mnatutea dharau, si ndio?
Sio fuko la shangazi kaja. Yaani ka fuko la taka.
Kwani mtu akipewa hela yake kwa wiki kuna makosa?
Hebu sikia kule usitupagawishe akili zetu, umesikia? Masharti ya humu ndani. Huyu tutampa hela mwisho wa mwezi, na kama mnataka tuwalipe hela kwa wiki, mle kwa jasho lenu, kwa hiyo 40,000 yenu mvae kwa jasho lenu na mwende hospitali kwa hela yenu 40,000.
Kwa hiyo nataka kuongea kuhusu tu, niongee kiutaratibu. Hiyo pesa wife anapata apate.
Kulia nitakupasua unajua wewe.
Mimi najua su hebu wife ngoja.
Nani kwani? Unataka kufanya nini?
Ngoja, kwa sababu huwezi ukaongea tu hivi hivi umepoa kama nyama ya mbwa. Unajua?
Mjue mke wangu unanijua, si ndio? Hebu fanya unataka kufanya, njoo hapa nikuoneshe kwamba wanaume tunafanyaje.
Unajua huwezi kupoa, wewe nishikie shati. Unajua usipoongea ukaonyesha nyama, mtu hawezi kukuelewa unamaanisha nini.
Ehe, unataka kufanya njoo, njoo fanya. Ehe.
Nataka hela ya wife.
Hizo nyama mifupa.
Haya, kuja.
Bora nibatiza bila upako.
Hebu kulia naomba toka. Nenda chumbani, alafu narudisha simu hiyo.
Ndatumba.
Angalia.
Jinga.
Toka.
Kiuno chake tunafikika katika centaboriti.
Wife, neteo simu ndani.
Wewe njoo rudisha simu huku. Wewe.
Wife, neteo simu.
Wewe. Wewe hebu njoo huku. Njoo.